Fedha za makusanyo kwenye gari la Bonite lenye namba za usajili T803 ATR aina ya Toyota Hiace pamoja na kuwaua watu wawili waliokuwamo ndani ya gari hilo. Watuhumiwa hao waliokuwa na bastola wametekeleza uhalifu huo wakitumia pikipiki mbili aina ya Boxer na SRM. Tukio hilo limetokea Jumatatu hii kwa maana ya hapo jana jioni katika mtaa wa Soweto ya chini wilayani Moshi mkoani Kilimanjaro. Taarifa ya mwandishi wetu Violet Kimwaga kutoka mkoani Kilimanjaro inasoma studio.
Taarifa iliyotolewa na jeshi la polisi kwa vyombo vya habari imewataja watu waliouawa katika tukio hilo kuwa ni Edson Shamba mwenye umri wa miaka 56, mkazi wa Mtingandani, ambaye ni mlinzi aliyekuwa akisindikiza gari hilo, ambaye aliuawa papo hapo kwa kupigwa risasi maeneo ya kichwani, na Amini Mselem mwenye umri wa miaka 61, ambaye ni dereva wa gari la Bonite, mkazi wa mtaa wa Chunya Moshi, ambaye alipigwa risasi kifuani, tumboni na mkononi na alifariki dunia wakati akipatiwa matibabu katika hospitali ya KCMC. Majambazi hao wamepora fedha za mauzo ambazo thamani yake bado haijafahamika na kisha kutokomea kusikojulikana. Watu wanne, mawakala wa mauzo ya kampuni ya Bonite ambao walikuwa ndani ya gari hilo wakati wa tukio hilo, wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa mahojiano zaidi. Miili ya marehemu imehifadhiwa katika hospitali ya rufaa ya KCMC na jeshi la polisi linaendelea kuwatafuta watuhumiwa hao ili kuwafikisha mbele ya sheria.